Latest developments, of course, revolving around what Jubilee Party Vice Chairperson David Murathe, who actually seemed to have ruffled feathers with some party members, especially from the Rift Valley region. And now a section of South Rift leaders are calling for the expulsion of Murathe from the Jubilee Party, claiming that Murathe is attempting to wreck the party. The politicians, led by Kipkelion West Member of Parliament Hilary Kosgei, say Murathe has no right to dictate who retires from politics and who does not. Murathe's political tour to Western Kenya caused a political storm in Deputy President William Ruto's camp after the former Member of Parliament called on the Deputy President to retire from politics alongside President Uhuru Kenyatta come 2022. All right, still on Murathe's fate, a political storm has erupted in Western Kenya involving leaders allied to the Deputy President following Wednesday's pronouncement by Jubilee Party Vice Chairman David Murathe on President Uhuru Kenyatta's succession 2022 race. Led by former Senator Boni Khalwale and the Sports Cabinet Secretary Rashid Echesa, the Deputy President's allies have come out guns blazing and directed their anger at Murathe and other Western leaders who they accuse of making reckless statements.
Mchezo yenye mmeona Atwoli akifanya kule Maragoli Cultural Festival, wao na Mudavadi wakisema kwamba kwa sababu Khalwale anatafuta marafiki ati mfukuze Khalwale kwa chama. Atwoli, listen to me. Katika Biblia ndugu za Moses walimuuza wakaambia baba yao kwamba Moses ameliwa. Joseph, wakasema kwamba Joseph ameliwa kule jangwani, lakini Joseph mwishowe ndio alilisha watoto wa baba yake siku za baadaye.
Atwoli kazi yake ni kutuunganisha sisi Waluhya. Asije akasema yeye kama Mluhya mkubwa anikawanyishe kutoka kwa Musalia. Yeye aniite karibu na Musalia, tukae na yeye karibu. Anaposema wale watoto, mtoto yake ameenda huku kutafuta omena na mwingine ameenda kutafuta samaki, asifukuze yule ameenda kutafuta omena, apende yule ameenda kutafuta nini? Ngege. Yote ni mboga.
Sheria inasema ya kwamba kila mtu ako na right ya kusimama kiti ya rais. Huwezi kuambia Ruto asisimame kiti ya rais. Sheria inasema ya kwamba after 2 terms of 5 years, governor anaenda nyumbani, rais anaenda nyumbani, deputies wao hawaenda nyumbani.